السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم أولا نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi waumini, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo hivyo na kushikamana na suna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba leo hii tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao umetanguliwa na mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mmoja miongoni mwa miezi minne mitukufu. Ni muda ambao ilikuwa al-a'malu saliha mudha'afa wal a'malu sayyi'a mughalladha, kipindi ambacho matendo mema ilikuwa yanazidishwa zaidi katika mwezi huo. Hivyo hivyo matendo maovu yalikuwa ni mazito mno ndani ya miezi minne mitukufu, mmojawapo ukiwa huo mwezi wa Rajab. Hivyo hivyo baada ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban, mbele yetu kuna Ramadhan, ambapo tutasimama na kutekeleza nguzo ya nne ya Uislamu. Kila mmoja katika sisi mgeni katika hilo, lakini leo tuko katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, hii miezi jinsi ilivyo, kuna miezi ambayo ndani yake kuna ibada maalum ambazo hazipatikani au hazitakikani kufanyika isipokuwa ndani ya miezi hiyo. Na vile vile kuna miezi ya ibada zile za kawaida huwa zinaendelea kama kawaida, ambapo miongoni mwa miezi ambayo inahususia ni mwezi huu wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban una hususia zake ambazo zimethibiti ni Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo leo tutazifahamu kwa kukumbushana na kuelezana hizo hususia za mwezi huu, na hivyo hivyo tutatahadharishana kujiepusha na yale ambayo lam yathbit ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-shahr, hayakuthibiti wala ayana vyanzo vilivyokuwa sahihi katika dini yetu kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu, mwezi wa Shaaban ni shahru siyam, ni mwezi wa saumu, na jambo hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kama ilivyokuja fi sahihain katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ekefunga masiku mengi mno mpaka ufikia kusema kwamba huyu Mtume inaonyesha kwamba huyu katika mwezi huu hatokula, yeye atafunga mwezi wote. Na vile vile inafikia wakati kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ikila kwa muda mrefu mno mpaka usema kwamba mwezi huu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kilichobakia hatofunga, ataendelea kula. Anaendelea anasema, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahri illa Ramadan. Aisha anasema ya kwamba sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhan, ikiufunga mwezi wote, ima 29 au 30 kwa mujibu wa mwezi mwandamo. Asamir yaqul wama raaitu akthara siyaman minhu illa fi Sha'ban, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miezi ya kawaida ikiwa ikifunga saumu nyingi mno isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Aisha radhiallahu ta'ala anha anatusimulia jinsi alivyokuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikitekeleza ibada ya somo, ikikithirisha ibada ya somo katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ambao leo sisi tuko ndani ya mwezi mosi, mwezi wa Shaaban. Kwa maana ni nini sasa? Maana yake ni kwamba kila mmoja katika sisi azinduke kwamba kipindi hiki, mwezi huu ni mwezi wa kukithirisha somo za tatawwu, somo za sunna, ambapo ni taasian bihadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwenda sambamba na kumuiga na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama ilikuwa katika miezi iliyotangulia mtu alikuwa katika ghafla, amejisahau toka amalize saumu za wajibu, basi ni kipindi cha kukumbuka na kuanza kufunga saumu za sunna ikiwa katika hali ya maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa aidan kad akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi kana yasumu Sha'bana illa qalila. Aisha taqul anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Sha'bana illa qalila, kwamba Mtume sallama kwa mujibu wa mafundisho yake na mwenendo wake ilikuwa kwamba yeye ekefunga Shaabani siku nyingi mno isipokuwa masiku machache ambayo yeye alikuwa ikila ndani ya mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ni mwezi shahrun siyamu tatawwu, ni mwezi wa saumu za sunna. Kila mmoja azinduke katika hilo. Si hivyo tu, bali mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ni shahrul qiraati alqurra au qiraati alquran, ni mwezi wa kusoma Quran. Kad thabata ani salafi salih, hakika imethibiti kutoka kwa masalafi ya kwamba ikiingia katika mwezi huu vile vitu walikuwa wakishikamana navyo ni swala zima la kufunga saumu za sunna, kisha hivyo hivyo kusoma sana Quran ukijiandaa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu sisi ni watu ambao nantasibu ila hadha almanhaj almubarak, inakuwa vyema kushikamana na mwendo huo, mwendo ambao walikuwa masalafu saleh wakishikamana na mwendo huo. Kad akhraja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi siratihi yaqul an Habibi ibn Abi Thabit innahu kana idha dakhala Sha'ban qala hadha shahru al-qurra. Habib ibn Abi Thabit rawi tabi' al-jalil wa innahu qad wathaqahu al-ulama, alikuwa ikisema pindi unapoingia mwezi wa Shaaban, sasa umeingia mwezi wa Shaaban, mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa wale watu wasomaji wa Qur'an, kuweza kuisoma Qur'an. Wale wasiojua wajitahidi kujifundisha Qur'an, na wale ambao wanajua kwa matatizo wajifundishe ili wasome Qur'ani sawa sawa, na wale ambao wanaijua Qur'an wajitahidi ili kuhifadhi Qur'an, na wale ambao wamehifadhi Qur'an wafanye mwezi huu na mwezi utakaokuja ni mwezi wa kufanya murajaa katika Qur'an, kwani huu ndio mwendo ambao waliokuwa nao, walikuwa wakienda nao as-salafu na salih rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndugu zangu, Katika mwezi wa Shaaban. Mwezi huu vile vile ni mwezi shahrun raful a'mali ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo ya waja yananyanyuliwa, yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo ya mwaka mzima waliyofanya waja yanainuliwa na malaika na yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwa mema fa khairun, na ikiwa matendo ya shari fala talumanna illa nafsaka fa alayka bitawbati ila Allah subhanahu. Ikiwa ni matendo ya kheri ni jambo bora sana, ni jambo ambalo linabashiriwa uzuri kabisa. Na ama ikiwa ni matendo mabovu, matendo ya shari na maasia, usimlaumu isipokuwa uilaumu nafsi yako. Urejee uiangalie nafsi yako, uichungulie nafsi yako, kisha utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana tawwaba. Qad thabata fi sahihaini fi hadithi Usama bin Zaidi radhiyallahu ta'ala anhuma, imethibiti ndani ya Bukhari na Muslim hadithi ya sahabi aljalil Usama bin Zaidi radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qultu ya Rasul Allah, anasema Usama, nilisema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasul Allah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sijawahi kukuona wewe ukifunga kiasi kikubwa sana cha somo za sunna katika mwezi wowote zaidi ya mwezi huu wa Shaaban. Kuna nini? Imekuwaje unafanya hivi wewe mtume wa Allah? Huyu ni Usama, ni mtoto wa kipenzi chake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibn hibbi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, dhaka shahrun tughfaru an-nasu fihi anhu. Huo mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu husamehewa ndani ya mwezi huo. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanasamehewa kwa yale waliyofanya, walionaona mimi nafunga sana kwa sababu hiyo. Na vile vile wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na huu mwezi ni mwezi ambao turfa'u fihi, unyanyuliwa ndani ya mwezi huu al-a'malu ila rabbil alamin, unyanyuliwa matendo na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe wote. Ndio maana mimi nafunga mwezi huu. Wayastamiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Huyu ni nani? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye amesamehewa yale yaliyopita na yale yatakayokuja kama yatakuja. Anafanya hivi, wama baluka anta wa ana, inakuwaje sasa leo hii mimi na wewe? Maana yake kwamba sisi ni wahitajia zaidi yale matendo yetu yafikishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa tuna ibada ya somo tatawu, tunafunga katika sunna, katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni mwezi ambao turfa al-a'mali ila rabbil alamin, na hivyo hivyo ni mwezi ambao si mwingine bali ni mshahara ghufranu nasi kama thabata dhalika fi hadithi sabiq. Ni mwezi ambao watu wengi wanasamehewa ndani ya mwezi huu, na ndiyo sababu miongoni mwa asbabi zilizopelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga katika mwezi huu. Ndugu zangu, huu ni wakati wetu. Hii ni fursa adhimu kabisa. Fursa hii ambayo tuko nayo haitorudi. Ikija Shabani nyingine au Shabani iliyopita ile ni nyingine, na hiyo itakayokuja kama utakuwa hai hiyo ni nyingine. Hii tuliokuwa nayo ni fursa adhimu kabisa, haitorudi. Kwa maana hiyo basi, aqilun, yule mtu ambaye muumini mwenye ufahamu na kujitambua kwamba yuko wapi, ametoka wapi na anakwenda wapi na anahitaji nini, ni kipindi chake cha kutumia fursa hii barabara, aitumie vizuri katika kuhakikisha kwamba matendo yake yanaponyanyuliwa aliyakuwa yeye katika ibada adhim, ibada ya saum ya sunna, kama vile alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaabani huu vile vile ni mwezi wa qada'i al-fawati min Ramadhani ya sabiqa, ni mwezi wa kulipa zile saumu zilizopita kwa wale wanaodaiwa katika Ramadhani iliyopita. Kad thabata an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hakika imethibiti fi sahihaini kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiyallahu ta'ala anha ikisema ya kwamba Kana yakunu alayya sawmu min Ramadan fala astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Anasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ilikuwa mimi nakuwa na madeni ya Ramadhani iliyopita, siwezi kuyalipa madeni yale katika muda wote huu wa miezi mingine toka Shawwal, siwezi kuyalipa isipokuwa madeni yale ambayo nadaiwa kutokana na kufungulia katika zile ada za wanawake, isipokuwa naweza kulipa katika mwezi wa Shaaban. Huyu ni Aisha radhiallahu ta'ala anha, anatusimulia hivi alivyokuwa na maisha yake ikiwa sambamba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini wajibu wako wewe na nini ambalo wewe linakupasa? Linalokupasa wewe ni kwamba uyashike haya, uyazingatie haya, kisha uyabebe, uyapelekee familia yako, uwapelekee wakezo, uwapelekee mabinti zako na mashangazi zako, ukawaulize, je, mwaka wa jana zile somo mnazodaiwa mmezikamilisha, mmezilipa? Na ikiwa kama hawajakamilisha, basi mwezi wa kukamilisha yale madeni ambayo waliokula katika Ramadhani sabiq ni wakati huu, kwani hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wa kisahaba. Miongoni mwao ni huyu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Enyi Waislamu, usikum bitaqwallahi ta'ala ta'atihi wa mutaba'ati rasul alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu, katika hutuba iliyotangulia tumeona yale ambayo ni mustahabu na ni sunna kufanyika katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, mwezi uliomo baina ya Rajab na Ramadhan, ambao leo tuko ndani ya mwezi mosi. Hivyo hivyo kuna mambo ambayo katika mwezi huu yamekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hayo ni kwa yule mtu ambaye yeye hana ada ya kufunga saumu za sunna, amekumbushwa, lakini yeye kwa sababu moja ama nyingine, ima kwa ukaidi tu akaamua asifunge, akasema acha bwana, mimi nasubiri Ramadhan, itakapofika Ramadhan tafunga. Kwa zile sunna zikampita, zile khair na baraka zikapita. Sasa akastuka akakuta kwamba tayari sasa mwezi wa Ramadhani unabisha hodi. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi inayosimuliwa na Abi Huraira, wa hadha alhadithu fi sahihain, la tuqaddimu ramadhana biyawmin au biyawmain, msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, illa man kana yasumu sawmahu falyasum, isipokuwa yule ambaye aliyekuwa akifunga saumu kwa toka mwanzo huko, amekuja na kufunga saumu za sunna, basi hata ikibaki siku moja au siku mbili huyu na afunge. Ama yule ambaye yeye hakufunga, yeye alikuwa anaendelea na mambo yake tu, baada ya kusubiri kufikia sasa siku chache zimebakia, siku moja mbili, akafunga. Jambo hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama naha anhu, amelikataza hili. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Maana yake turejee nyuma, tushikamane na hizi saumu za tatawwu zinazoanzia katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban. Hivyo hivyo katika mwezi huu kuna baadhi ya Waislamu hadahumullahu ta'ala, wao wamejiwekea kuna kitu kinaitwa ibada maalum katika nisfi Shaaban, katikati ya mwezi wa Shaaban wanafanya ibada maalum. Hizi ibada hazikusihi binukuli sahiha, hazikusihi kwa dalili zozote zilizokuwa sahihi, na yale yote yaliyokuja katika haya ni kwamba adillatuhu dhaifa au mawdhu'a almukhtalaq almasnu' almansub ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba ni vitu vya kutunga vimezuliwa kisha vikanasibishwa na Mtume sallama, hali ya kuwa si sahihi. Wala hakuna habari za si nusu Shaaban, si nusu, hizi habari hamna. Habari zilizokuwepo ni zile ambazo tulizoelezea katika hutuba iliyotangulia. Hivyo hivyo hakuna swala makhsus kwamba kuna swala maalum, swala hiyo haiswaliwi isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kitu hiko hakuna. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah akuleta ushahidi wa hilo, kwa sababu ibada ya dini hii kimsingi kabisa ni dini ya mapokeo. Zile shughuli zake, zile ibada zake, amali zake ni vitu ambavyo tumevipokea ima kupitia katika Qur'an au kupitia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama zaidi ya hapo kwamba vitu hivyo inakuwa ni scraper tu, ni chuma chakavu tupo pembeni, havimo wala si utaratibu wala si mfumo wa dini na vitu ambavyo havikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mwisho ni janga ambalo lipo limenasibishwa katika mwezi huu wa Shaaban. Janga hilo mwishoni wa mwezi huu kuna baadhi ya ndugu zetu hadahumullahu ta'ala min alfusaq wal mujrimin, kwamba wanaweka kuna kitu kinachoitwa vunja jungu. Hii vunja jungu ni katika masala ya muharrama. Watu hukusanyika wakafanya yale mambo ya ushari, mambo ya maasiya na ijramu ya kila aina, wakiona kwamba sasa kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekaribia, sasa inabidi ufanye kila kitu umalize katika maasiya ili uingie katika Ramadhani hali yako wewe ufanye tena mpaka pale mwezi utakapoisha. Huu ni musiba na hii ni ghafla ya hali ya juu, na huko ni kumfuata sheitan na kufuata hawa nafsi. Vitu hivyo vunja jungu, haya ni mambo ya muharram. Waislamu, adduat, ashuyukh, kwamba kusimama kupiga vita vitu hivi kwa sababu ni hatari yake ni vitu ambavyo vinasibishwa katika dini. Hii ndio hatari, kwamba inasibishwa katika dini. Sasa wale vizazi vinavyokuwa wanaona kwamba hili ni katika dini, kwa hiyo kuna kitu kinaitwa vunja jungu. Hakuna kitu kama hicho. Vunja jungu, jambo hili ni jambo la haram, ni jambo la maasiya. Wengine wamefikia ikifika mwishoni mwa Ramadhani, mwishoni mwa Shaabani, sasa katika vunja jungu yao, sisi bwana hatufanyi mambo ya muziki wala maasiya. Mtu anakusanya kusanya sasa vyakula vizuri vizuri vile mchana anaanza kula sasa, ameweka matunda haya, ameweka haya. Le, kwa nini? Sasa si unajua mwezi unaondoka, tunavunja jungu kiaina aina. Hakuna kuvunja jungu kiaina aina. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Aisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atakayefanya jambo ambalo halijathibiti au sio katika dini yetu hii, jambo hilo litarudishwa. Au man adatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hadithi hizi na misingi hii ni ya kukemea vitu kama hivi, ni vitu vya maasiya na vitu vibaya, bali ni mwezi wa kufanya taa, na taa kubwa kabisa ni ile ambayo tumeelezea ya saumu wal qira'atul Qur'an. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghila lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala Muhammad.